Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi siku ya leo, na hasa tunapokutana na Ahmed ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba. Na pili nitumie nafasi hii kupongeza na kushukuru sana uongozi wa Simba Sports Club kwa kukubali kushirikiana nasi sisi wa Chato pamoja na Yanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo letu la Chato Utalii Festival linafanikiwa. Ni washukuru sana klabu ya Simba, lakini pia ni washukuru sana klabu ya Yanga kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli hii yote ni kuiunga mkono serikali, ni kumunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye adhima yake ya kutangaza utalii nchini, lakini pia kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kwenye nchi yetu. Na katika hili jambo la Chato Utalii Festival tumehusisha vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kwa nia moja kubwa kwamba tunatambua kwamba nguvu ya Simba, tunatambua nguvu ya Yanga katika jamii, na kupitia nguvu za watu hawa wawili wakubwa tunaamini kwamba wananchi wa Tanzania, jamii ya Kitanzania, lakini pia na kwa dunia nzima itageukia macho yake Chato kwa ajili ya kutangaza fursa za kiutalii. Hilo la kwanza. Lakini pili ni kwamba kwa kutumia michezo ambayo imesemwa hapa na msemaji wa Simba, kwa maana ya mashindano ya baskeli, mashindano ya mitumbwi, yote hii ni kuonyesha fursa za kiutalii ambazo tuko nazo katika kanda ya Ziwa, lakini kwa wilaya ya Chato. Mashindano ya baskeli ni utamaduni wetu, mashindano ya mitumbwi ni jadi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kutangaza fursa za kiutalii bila kuzungumzia baskeli, bila kuzungumzia mashindano ya mitumbwi. Lakini la tatu ni kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Katika Chato Utalii Festival tutakuwa na fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali, lakini hususan katika sekta ya utalii. Kwa hiyo ni makongamano ambayo tutayafanya, yatafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanafungua fursa hizi kwa Watanzania na kwa watu wa nje kwa ajili ya kuonyesha uzuri na hazina ambayo iko katika wilaya yetu ya Chato. Kwa hiyo Chato Utalii Festival ni sehemu nzuri sana ya Mtanzania kuja kwa ajili ya kujionea fursa, lakini pia kwa ajili ya kupata furaha kwa maana ya burudani ambazo zitaendelea pale, kama ilivyoelezwa kwamba tutakuwa na mechi ya mashabiki kati ya Simba na Yanga, lakini mashindano ya mitumbwi ya mashabiki wa Simba na Yanga, lakini pia mbio za baskeli za mashabiki wa Simba na Yanga. Ni burudani tosha, lakini pia tutakuwa na muziki, lakini na mwisho tutakuwa na burudani ya ngumi. Atakuwepo Mandonga pamoja na wenzake ambao watashindana katika tamasha hili. Kwa hiyo
Sasa hapo kwenye ngumi hapo mheshimiwa, andaa pambano la mimi na Kamwe vile vile. Muhimu.
hilo ishaandaliwa, iko tayari.
Nataka niue mtu. Nataka niue mtu. Sina hasira, nataka nionyeshe uwezo wangu wa kucheza ngumi.
Ni uwezo ulionao, sio hasira.
Uwezo niliokuwa nao. Kwa hiyo kwenye Chato Utalii Festival mheshimiwa, weka pambano.
Kuna pambano la ngumi kati ya Ally Kamwe na Ahmed.
Niue mtu hapo.
Okay.
Liwe la ufunguzi au la mwisho.
Imeisha hiyo.
Ni vizuri akafa mapema. Atano mbali we.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha Tanzania na wageni wote kutoka nje ya nchi. Tumeshapata mialiko mingi kutoka nje ya nchi, watu wanataka kushiriki Chato Utalii Festival. Niwakaribisha tarehe 26 Novemba mwezi huu, kwa maana mwezi huu, lakini hadi tarehe 3 Disemba. Karibuni sana Chato, karibuni sana Chato Utalii Festival.
Samaki sio hapo.
Ya kwanza kwa majina naitwa Musa Rabani, ni mwakilishi wa serikali kuhusiana na huu mchezo wa ngumi, ndo organizer ambaye nimeandaa hizi fight zote kwa kushirikiana na Mitra Boxing Promotion. Lakini nimesimama hapa kama mwandaaji na kama msimamizi wa hili zoezi la kwenda kwenye zoezi la utalii wa Chato Festival, Utalii Festival. Na ninazungumza kwa niaba ya Karimu Mandonga. Mandonga hatutakuwa naye, ametoa uzuru kwa siku ya leo, angekuwepo hapa lakini amepata uzuru kidogo. Lakini hapa nimeambatana na mabondia ambao watakaoshiriki kwenye tamasha hilo la Chato Utalii Festival. Ninao mabondia watano na watajitambulisha kwa majina yao kwa mmoja mmoja, na tumejiandaa vizuri na tumechagua fight kali na mabondia wazuri ambao watakaoisimamisha Chato Na Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki. Wale watakaofuatilia, na tunawasihi wa Tanzania wote na Afrika Mashariki tunawakaribisha kwa sababu ni ngumi ambazo zitaanza kufanyika kwa ukubwa wake, na mabondia ambao wanaenda kucheza ni mabondia wakubwa wenye majina na ni wakali, ukishirikisha na mabondia wa jeshi wa JKT wakiwemo Emiliano Polino na Grace Mwakamele pamoja na Bosco Bakari pamoja na raia ambao ni mabondia wazuri. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao utakaovutia watu wengi. So, kwa hiyo sio fight ya kitoto. Kwa usipate kukosa kwenye fight, itakuwa ni pambano zuri sana ambalo tumeliandaa kitaalamu kabisa.
Shukrani sana.
Yes.
Lakini pia tuambie unakwenda kukutana na nani na umejiandaje?
Kwa majina naitwa Grace Joseph Mwakamele, ni mchezaji wa ngumi za kulipwa na vile vile ni mwakilishi wa Tanzania kwa upande wa wanawake. Na kwa sifa nyingine ambayo kwa Tanzania ninayo ni mwanamke pekee wa kwanza kuleta medali Tanzania. Binafsi nimejiandaa vizuri na waahidi pambano zuri. Yaani wakati mnatazama pambano langu mimi mnakuwa mnakunywa maji kwamba naenda kucheza, naenda kupigana, ila naenda kucheza. Kwa hiyo nawakaribisha, naenda kupambana na bondia anaitwa Shangedele, ni mchezaji wa siku nyingi sana, namuheshimu kwa sababu ni mkongwe. Namuheshimu kwa sababu kukutana na mchezaji ambaye ni mkongwe na akubali kucheza na wewe, basi ni unatakiwa ujipange. Kwa hiyo binafsi namuheshimu kwa nafasi yake, ila naamini kwamba naenda kumuonyesha kitu ambacho yeye hana. Ilikuwa nicheze na AP Daudi, lakini mwishoni nikaona da kwamba huyu kama kaiwakilisha Tanzania vyema basi anaweza kanizalilisha, akaamua kukaa pembeni. Sasa nakutana na huyu mwingine, ni waahidi nitafanya kitu kizuri. Karibuni mtazame pambano litakofanyika Chato, na imani naenda kushinda. Asante.
Kwa majina naitwa Lukman Kimoko. Kwa jina la mchezo natumia hilo hilo Kimoko, ila Lukman Omari. Kwa majina naitwa Lukman Kimoko. Na hili jina Lukman Kimoko linatokana kwa panchi moja moja badala ya nyingine. Ndio maana watu wakapenda kuniita Lukman Kimoko. Hili pambano ambalo tunaenda kucheza tarehe 2 mwezi huu wa 12, ambao naweza nikakutana na champion wa jeshi JKT kutoka Mgurani. Kwangu mimi niliona kwamba ni swala tu la kawaida kwa sababu yeye ni mwanajeshi, mimi ni raia. Kwa hiyo natumaini watu watapenda kuona kati ya raia na mwanajeshi. Wengi wanaamini kwamba mwanajeshi anafanya mazoezi zaidi kuliko raia. Ila nataka tukawaonyeshe kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya. Sawa? Bondia mwenzangu huyu ni mzuri, sio mbaya. Ana nguvu, sawa? Ila nguvu zake nahisi ataenda kubebea mizigo sokoni. Sisi hapa tunaangalia akili ya mchezo na focus kwenye mchezo. Sawa? Hatuangalii nguvu, hatuangalii nini. Tunachoangalia kwamba yeye anaingiaje na mimi nitaingiaje, ila nitamkaribisha vile atakavyokuja. Ni hayo tu, tukutane Chato tarehe 2. Asanteni jamani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.